Mwezi Septemba mpaka sasa, na ilipofika mwaka 2021 watumishi wote wa wizara 18,300 walikuwa wamehamia Dodoma, jambo ambalo serikali tuna kila sababu ya kulipongeza. Lakini baada ya utekelezaji wa mpango huo ilionekana umuhimu wa kuwa sasa na mji wa serikali Dodoma. Na swala la kuhamia Dodoma na ujenzi huo wa mji wa serikali pamoja na dhamira ya serikali na mipango iliyowekwa, lakini pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ibara ya 151 kipengele A, B na C, ambako pamoja na mambo mengine kinaelekeza majengo mengi ya serikali yajengwe Dodoma badala ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo baada ya uamuzi ule na serikali kuseto Dodoma, ikafanya uamuzi wa kutenga eneo hili lenye ukubwa wa hekta zaidi ya 3,000 ili litumike kwa ajili ya shughuli za utekelezaji wa shughuli za serikali. Kwa hiyo tulianza na awamu ya kwanza ya ujenzi wa majengo haya 23 madogo ambayo sasa yanatumika na wizara zote katika kipindi cha mpito, na zaidi ya 70% ya watumishi wa wizara wanatumia majengo madogo yaliyopo hapa yaliyojengwa katika awamu ya kwanza, ambayo tulitumia takriban bilioni 39.1 tukijenga majengo hayo ya awali. Lakini pia tulijenga na miundombinu yake muhimu ikiwemo maji, umeme, barabara. Katika kipindi cha mpito tulitumia takriban bilioni 29. Kwa hiyo kazi katika awamu ya kwanza ya ujenzi huo ya kuwezesha serikali kufanya kazi zake kwa ufanisi ilifanyika vizuri, na kazi za serikali zinaendelea bila kukwama kwa namna yoyote. Kwa hiyo tushukuru pia serikali ya awamu ya tano ambayo iliongozwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli akisaidiwa na aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutekeleza ile awamu ya kwanza ya ujenzi. Lakini baada tu ya awamu kukamilika yale majengo madogo, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya uamuzi na serikali nzima kwa kuanza ujenzi wa majengo ya awamu ya pili. Majengo ya awamu ya pili yanajumuisha majengo 28 ya ghorofa kuanzia 6 hadi 12 kama mnavyoona, ya wizara ikiwa 25 na matatu yakiwa ya taasisi. Kazi kwa ujumla inaendelea vizuri na unavyoona tu kwamba sasa hivi kwa ujumla kazi ya ujenzi imefikia 60% na kazi ya maboma kwa maana ya structure imekamilika kwa 100%. Kwa kazi hiyo ya ujenzi inaendelea vizuri. Na majengo haya yamezingatia dhana ya ubunifu wa kijani, yani tuwe na a green concept design. Majengo haya kwa maana ya kwamba na mji wa kijani, lakini kuwa na facility ambazo zitawezesha namna ya kumudu gharama za uendeshaji. Kwa hiyo tunavuna maji ya mvua kutoka kwenye majengo haya. Maji ya mvua hayatapotea, yatatumika kwenye uendeshaji wa majengo yenyewe. Lakini not tu maji ya mvua, tutavuna pia na umeme wa jua. Ni facility muhimu ambazo zimewekwa kwenye majengo haya. Tumezingatia masuala ya ulemavu, tumezingatia masuala ya mipango miji, tumezingatia masuala ya matetemeko ya ardhi. Humu ndani kuna kumbi za mikutano za kisasa, ofisi za kisasa za kufanyia kazi, maeneo ya kufanya mazoezi zile gym, maeneo ya kina mama ya kunyonyesha watoto. Kwa hiyo kuna facility nyingi kwenye majengo haya. Kazi hiyo inaendelea vizuri. Na majengo haya yamegawanyika katika prototype tatu tofauti. Kwa hiyo utaona kama yanafanana, lakini pia yana ukubwa tofauti. Kwa sababu kuna majengo ya prototype namba 1 yanayochukua watumishi 150 hadi 300, na kuna mengine yanachukua 300 mpaka 500, na mengine yanachukua 500 mpaka 1400. Kwa hiyo kutegemeana na ikama ya wizara moja hadi nyingine. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea vizuri. Na majengo haya pia tumeyapanga kisekta ili kurahisisha shughuli za serikali. Kwa hiyo kuna katika majengo 28 kuna wizara 14 ziko upande huu na nyingine ziko upande ule wa kaskazini mwa mji wa serikali. Kwa hiyo ukiona huku ukianzia mwanzo tutakuta Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, utakuta Wizara ya Mambo ya Nje, nao wamekaa kwenye eneo moja. Lakini ukitoka tu hapo sio, tuna Wizara ya Kilimo, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kuna Wizara ya Fedha na Mipango, kuna Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini iko Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi Ajira, Waziri Mkuu Uratibu, nao wako sehemu moja. Ujenzi wako Wizara ya Maji, Nishati, nao wako sehemu moja. Na ukienda upande ule wa pili pia kuna wizara nyingine. Na kule kuna utakuta Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Wizara ya Viwanda, Biashara, kuna nishati nao wako, maendeleo ya jamii, kuna katiba na sheria, mwanasheria mkuu wa serikali, na wizara zote zimewekwa kisekta ili kurahisisha huduma kwa wananchi na urahisi wa shughuli za serikali. Kwa hiyo kazi hiyo pia inakwenda vizuri. Na ujenzi huu unatekelezwa na wakandarasi 9, wakiwemo 5 kutoka kampuni za binafsi na 4 kutoka kampuni za umma. Taasisi za umma ni National Housing, wako Suma JKT, vikosi vya ujenzi na wakala wa majengo Tanzania TBA. Lakini taasisi za binafsi, contractors wako Esteem, wako Legion Development, wako CRJE, wako na Handra Constructions, wako China Hainan International, wote nao wanashughulika na ujenzi. Kwa hiyo kazi hiyo ya ujenzi wa majengo yetu inaendelea vizuri, na matarajio yetu kwamba ikifika Oktoba mwaka huu 2023 majengo haya yatakuwa yamekamilika, tukiwa tumetumia takriban bilioni 675 kwa ajili ya kazi ya ujenzi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutenga fedha katika mradi huu wa mkakati. Katika miundombinu Dodoma kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Rais aliwezesha fedha bilioni 300 kwa ajili ya miundombinu Dodoma. Sehemu yake pia inatumika kwenye ujenzi wa mji wa serikali. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea na hakuna kilichosimama, kazi inaendelea kwa kasi kama ambavyo mnashuhudia. Lakini pamoja na wakandarasi wetu, kazi hii ya majengo inakwenda sambamba na miundombinu mingine inayojengwa kwenye mji wa serikali. Mtaona barabara za lami hizi ambazo zina urefu wa kilomita 51.2. Kazi hiyo inaendelea, ujenzi ukiwa umefikia asilimia 99. Zinajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 89.1. Kazi hii sasa ya kilomita hizo 51 iliyobaki ni kukamilisha hizi taa za barabarani, street lights, taa za kuongozea magari, zile traffic lights. Mtaona mmepita kule kuna vituo vya mabasi vinajengwa, kuna maeneo ya mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Kwa hiyo ndo kazi zinazoendelea. Kazi za barabara zinakwenda vizuri. Lakini sio hivyo tu, kuna miundombinu mingine ikiwemo ya maji, umeme, tehama, mawasiliano, zimamoto na uokoaji, usalama, gesi. Hiyo mifumo yote nayo sasa hivi iko kwenye hatua za maandalizi ya ujenzi. Hatua za manunuzi zimekamilika, kwa hiyo wakandarasi ni swala la kuingia tu site. Mifumo hii yote itapita chini ya ardhi, haitakuwa unavyoona hizi poles za nguzo za umeme, kwa sababu barabara zimeacha mita 4 kila upande ili hii mifumo iweze kupita chini ya ardhi. Lengo ni kuwa na mji wa kisasa ambao utakuwa wa mfano katika miji yoyote unayoijua duniani. Kwa hiyo mifumo hiyo inaendelea vizuri. Itakapokamilika tunatarajia itagharimu karibu bilioni 327 kwa mifumo hii ya miundombinu mbalimbali. Lakini pia ipo huduma mbalimbali za kijamii na maeneo yametengwa kwa ajili ya huduma mbalimbali za kijamii kwenye mji wa serikali. Ipo maeneo ya kupumzika, zile city park ambazo watu wanapumzika kama bustani na kupumzika na kupata kahawa, migahawa ipo, restaurant zipo, lakini tumetenga maeneo kwa ajili ya shopping malls, commercial centers, lakini shule za kisasa, hospitali za kisasa, ziko majumba ya sinema, bustani za wanyama zile zoo, ziko maeneo ya makumbusho ya taifa museum, ziko maeneo ya kitamaduni culture centers, ziko nyumba za ibada, yako maeneo ya nyumba za viongozi, nyumba za mabalozi, maeneo ya michezo, viwanja vya michezo vya aina zote, golf course, vyote hizo huduma zote zimetengwa ndani ya mji wa serikali. Bus terminals zote zipo, sehemu za vituo vya treni, kwa sababu kutakuwa na treni inayozunguka ndani ya jiji la Dodoma, itakuwa na kituo hapa. Aidha inaenda mjini au inakwenda Msalato Airport au inakwenda Benjamin Mkapa Hospital, itakuwa na kituo hapa. Kwa hiyo hizo huduma zote za kijamii zimetengwa maeneo yake ili nazo ziweze kuwa sehemu ya mji wa serikali, kuwa na mji wa serikali uliojitosheleza. Kwa hiyo kazi hiyo pia inaendelea vizuri. Lakini si hivyo tu, utaona sasa wizara ziko upande huu wa kulia. Upande huu wa kushoto ni upande wa mabalozi. Na serikali imewezesha viwanja balozi 67 na mashirika Kwa ajili ya kuanza shughuli za ujenzi. Na sasa hivi kwa sababu za kiitifaki na kidiplomasia, balozi ziko katika taratibu za kuomba idhini za vibali vya ujenzi kutoka kwenye nchi zao. Na tunashukuru kuna baadhi ya balozi zimeanza taratibu za maandalizi ya ujenzi. Mkipita huko utaona kuna wengine wameshaanza kuweka uzio katika maeneo yao. Kwa hiyo kazi hiyo pia inaendelea. Pia tutakuwa na jengo la ofisi za UN zile za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hizo kazi pia zinakwenda vizuri. Lakini pia liko eneo tulilolitenga kwa ajili ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar lenye ukubwa wa hekta 33 ambao watakuwa wanajenga uzuri upande wa pili ambao tutakwenda kuutembelea. Na tunashukuru sana kwa ajili ya ushirikiano kutoka serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na nimpongeze Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa hatua hiyo, kwa sababu pia ofisi ya uratibu wa shughuli za serikali iliyokuwa ya Zanzibar ilikuwa ikifanya kazi zake Dar es Salaam, nayo toka mwaka juzi imehamia Dodoma. Kwa hiyo pia ni hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo kazi pia inafanyika vizuri. Na kwa ujumla mji wa serikali sisi tunataka tuhakikishe tu kwamba kazi yetu ni kusimamia mpango kazi wake na mpango mji wake, kwa sababu kuna master plan ya mji wa serikali, ili mwisho wa siku tuwe na mji wa mfano na usema kabisa kama katika nchi za Afrika au duniani kwamba tunao mfano wa mji wetu tulioujenga wenyewe kwa plan, kwa kutumia wataalamu wa ndani, mji wa mfano kabisa. Na tumeanza kupokea wageni wa ndani na wa nje ya nchi ambao wanakuja kujifunza namna ambavyo tunajenga mji wetu, namna tulivyohamisha makao makuu ya nchi yetu. Kwa hiyo tumepokea ugeni mbalimbali na tukipokea pia mawazo yao. Tumepokea ugeni kutoka serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kusini, Malawi, Zambia, Morocco, nao wametembelea hapa. Rais wa Sahrawi alikuwepo hapa. Tumekuwa na mabalozi.
Kama ambavyo tunafahamu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 19 mwezi huu anatimiza miaka miwili ya uongozi madarakani. Sasa sisi kama umoja wa vijana chini ya mwenyekiti ndugu yetu Abdulhabibu Jafari Mwanyemba na kamati ya utekelezaji, tuliona tutembelee miradi ya kimkakati kwa ajili ya kumshukuru na kuipongeza serikali. Kwa ndio maana tumekuja na tunakushukuru sana wewe, lakini tunaye mwenyekiti atamkaribisha mjumbe wetu wa baraza ndugu yangu Monshose Mazanda ili aweze kutuwakilisha sisi sote. Asante sana.
Vijana viva!
Viva.
Bila shaka wote tumejionea kwa macho yetu, tumeona namna ambavyo serikali yetu inafanya kazi kutokea kwenye kuipokea kwa Mzee Magufuli hayati na kuja kwenye regime ya Mama Samia. Tunaona juhudi na kazi ambazo zimefanyika kwa ubora. Actually, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa Monshose Mazanda, yeye atatoa neno la shukrani kwa niaba yetu sisi wote. Karibu Monshose.
Oe.
Oye.
Viva vijana viva.
Viva.
Dodoma oe.
Oye.
Nasimama mbele yenu, naitwa Monishose Tom Mazanda, mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa, kwa niaba ya kamati ya utekelezaji na vijana wote wa mkoa wa Dodoma, za dhati kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya projekti hii ya mji mkuu wa serikali. Naamini kupitia projekti hii vijana wengi wameweza kupata ajira na inaenda kutoa ajira nyingi kwa vijana wengine wengi. Tunapenda kumshukuru, tunaunga juhudi zake na tunamtakia kila la heri katika uongozi wake wa miaka inayofuatia na 2030 katika uchaguzi. Tuna imani naye, tunampenda, tunamshukuru. Asante.
Tu za dhati kwako Mr. Bandawe, asante kwa kutupokea, asante kwa kukatisha shughuli zako zote na kutuelewesha. Kiukweli tutegemea utakuwa na makaratasi utusomee takwimu, lakini zote zipo kwamba Rais Samia anafanya kazi na watu makini. Sisi tunakuombea, lakini tunakuombea uchape kazi, kwa sababu kazi nzuri ndizo ambazo zitafanya CCM iendelee kuaminika na kubaki madarakani. Sisi tunakipenda sana Chama cha Mapinduzi. Nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu kwenye nafasi uliopo, insha Allah Mwenyezi Mungu akiona inapendeza kwa juhudi hii, baada ya hapa Allah kuongoze upate nafasi ya juu zaidi inshallah. Amina. Naam.